Sana jinsi gani utaweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Sasa hivi una kiwanja chako, mwaka wa 10, mwaka wa 6, mwaka wa 5, hujapiga hata foundation. Tangu kiwanja kina ukubwa fulani mpaka kiwanja kinapungua ukubwa, kila mwenye kujenga na kibana hicho kiwanja. Umenifahamu? Kwa sababu gani? Huna uwezo wa kujenga. Kwa sababu gani? Una nini inaitwa nini? Kizungu kidogo mimi nasoma mentality ya kusema ujenzi mgumu. Sawa, mentality ya kusema kwamba ujenzi mgumu. So hicho kinakufanya wewe ushindwe kujenga kwa sababu kila mtu anazungumza ujenzi mgumu, ujenzi mgumu, ujenzi mgumu. Vuta picha, baba yangu wakati anajenga hii nyumba ambayo nipo ninapoishi sasa hivi, maximum saruji pengine inawezekana ikawa pengine shilingi 500 ama 1000 saruji. Tofali ilikuwa shilingi 100. Tofali ilikuwa shilingi 100. Na kipindi hicho baba yangu pia alikuwa anasema ujenzi mgumu. Vuta picha sasa hivi, tofali shilingi 1200, saruji 19,000. Na sisi tunasema ujenzi mgumu. Wajukuu zetu watapokuja kujenga, tofali inaweza ikawa shilingi 3,000 na mfuko wa saruji ukawa shilingi 25,000, na wao watasema ujenzi mgumu. Sasa tujiulize swali, baba yangu wakati ananunua tofali shilingi 100 na mfuko wa saruji shilingi 1000, na sasa hivi mfuko wa saruji 19,000, tofali shilingi 1200, wapi ujenzi ulikuwa mgumu? Hapo ni kukaa na kutafakari. Umenifahamu vizuri? Kuondosha mentality ya kuweka kichwani mwako kwamba ujenzi mgumu. Ujenzi hauwezi kuwa mgumu kama utaweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Tuzungumzie nchi ambazo zimeweza kuendelea, Marekani, Canada na zinginezo. Umeelewa vizuri? Ndugu zetu walikopo nje, mtu anaweza kuafford kwa mwezi milioni 30, milioni 40, milioni 50. Anaweza kuafford kwa mwezi kupata pesa hiyo. Lakini zikikatika hizi kodi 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 kodi, mwenye milioni 50 atabakiwa na milioni 15, ama atabakiwa na milioni 10, ama atabakiwa na milioni 5. Sawa, huyu unamkuta gari anayotembelea, amekopa hii gari, analipa kidogo kidogo, kapewa gari, ameweza kuokoa muda na plika zake zinakwenda kwa sababu gari tayari ameshapewa. Simu anayotumia mkononi pia amepewa. Umenifahamu vizuri? Analipa kidogo kidogo. Tukichukua nyumba ambayo aidha amekodi ama amenunua kwa kulipa kidogo kidogo, inakatwa mwisho wa mwezi hiyo nyumba. Umenifahamu vizuri? Tukichukulia maji, umeme na accommodation, nasoma Kiingereza accommodation, sio nipo sawa ama sipo sawa. Zote hizi unavyoziona hizi zinakatwa kwa mwezi kupitia mshahara wa kazi yake anayoifanya. Umeelewa vizuri? Lakini kama angekuwa anaipata hiyo milioni 30 kwa mwezi au milioni 40 kwa mwezi, basi hivi vitu vyote angeshindwa kuvifanya yeye mwenyewe, kwa sababu angekuwa anatumia zaidi kupitia anasa, vitu vya anasa kuliko kufanya vitu vya msingi. Kupitia mfumo huu ambao nchi wenzetu wameuweka, unajikuta mtu anafanya vitu vya msingi kwa sababu ya mfumo huu uliowekwa wa kulipa kidogo kidogo. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo? Mfumo huu wa kulipa kidogo kidogo, lazima tuweke akili vizuri. Sasa kwa kupitia mfumo huu wa kulipa kidogo kidogo, tumefahamiana vizuri, unaweza kukusababishia kuokoa muda na kuweza kufanikiwa kupitia lengo lako la ujenzi. Kupitia lengo lako la ujenzi unaweza kufanikiwa. Kwanza utaokoa muda. Cha pili, utaweza kujenga kwa kipindi kile ambacho saruji itakuwa ni shilingi 19,000. Umeanza kujenga foundation wakati saruji 19,000. Ukisema sasa foundation yako inahitaji shilingi milioni 6, sasa wewe ukisema uitafute milioni 6 mpaka kuikamilisha milioni 6, inaweza ika take time miaka 3 mpaka miaka 4 unaikusanya hiyo shilingi milioni 6 ili uweze kuijenga foundation. Wakati unaikamilisha ya milioni 6, saruji tayari ishapanda 22,000. Kwa hiyo bajeti ya milioni 6 itahama, itakwenda kwenye bajeti ya shilingi milioni 7. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Utajikuta kila siku hujengi. Ndio maana Swaif Souq nikaanzisha hii program ya kuweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo, na watu wengi wameweza kufanikiwa kupitia programu hii. Na wala usije ukasema bwana Swaif Souq man ni tajiri, man amejiweza na nini. Hapana, ni mtu ambaye nimejitambua kwa nini nimeumbwa katika dunia hii. Kwanza tuelewe, na kwanza lazima ujitambue kwa nini upo katika dunia hii. Jambo la kwanza, tumeumbwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Tumeumbwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kila mtu ameumbwa kwa sababu yake. Uje kuwa daktari, uje kuwa rais, uje kuwa mbunge, uje kuwa baba bora, uje kuwa nani, uwe kuwa nani. Sasa mimi nimejitambua kwamba tukiacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi nimeumbwa kwa lengo la kuwa daraja kuweza kuisaidia jamii yangu. Kwa mimi ni daraja. Ili niweze kufanikiwa, basi niweze kuisaidia jamii yangu, ndo ninaweza kufanikiwa. Kwa hilo nimejitambua, ndo maana nikawa nafikiria muda mrefu, naweza nikajifungia studio kimya, nikawa nafikiria jinsi gani naweza kuwasaidia jamii na mimi niweze kufanikiwa. Tumeelewana vizuri hapo mpaka hapo. Sasa twende tukaangalie mtu ambaye ameweza kufanikiwa kwa kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Tukamwangalia mtu huyo, halafu nakuja kukupa utaratibu vipi utaweza kufanikiwa kwa kujenga kwa kulipa kidogo kidogo kwa kipato chako hicho hicho kidogo kidogo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa kipato chako hicho hicho kwa kulipa kidogo kidogo. Twende tukaone. Huyu jamaa nimeanza naye kwa muda mrefu na sasa tunaelekea kwenye kuwezeka. Tuangalie alafu narudi. Ahla sala marhaban bikum ya ayuha mushahiduna kram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Nipo maeneo ya Jumbi Mkorogo. Mnaelewa vizuri mpaka hapo. Hapa nimekuja kufanya ukaguzi na mteja wangu tayari amenipa kazi. Nimepima hichi kiwanja kina futi 70 kwa futi 61. Hapa anahitaji nyumba ya vyumba vinne na vyote master, na nipo na Sheikh Mansur architect wangu kwa ajili ya kuchora hiyo ramani kama jinsi tunavyoona, na pale ipo na vipimo vyake, naweka vipimo sawa. Tukiacha hili nikukumbushe tu wewe ambao diaspora, ambao upo Canada, Dubai, Oman, Qatar na kadhalika, ambao unahitaji kusimamia ujenzi kwa uaminifu na kwa bei rahisi kabisa. Kwa nini bei rahisi? Bei rahisi kwa sababu nitakuuzia vifaa ninavyo mwenyewe, nitakuuzia kwa bei husika, bei ya sokoni, haitazidi hata shilingi kwa bei ya sokoni. Na muda mwingine ukinunua vitu vingi kwangu pia nitakuuzia kwa bei nzuri kama saruji, mchanga, kokoto na vitu vingine. Lakini vile vile upo uwezekano ukatoa fedha nusu, halafu fedha nusu ukalipa, halafu fedha nusu ukalipa ndani ya miezi 6, nikakujengea boma bila wasiwasi wote, nikakukopesha ujenzi wa boma. Boma takriban inategemea na ukubwa wa nyumba. Inawezekana boma yako ya vyumba vinne ikawa milioni 30 kwa kulipa kidogo kidogo, ukalipa milioni 15, alafu milioni 15 ukalipa kila mwisho wa mwezi milioni 2 na laki tano ndani ya miezi 6. Masharti na vigezo vimezingatiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini wengine kipato chao ni kidogo, Sana. Naamini Oman mshahara unawezekana ukawa 700,000, 800,000 mpaka milioni 1. Ni kipato kidogo kwa kuweza kujenga na kuweza kukidhi mahitaji ya familia. Upo uwezekano ukachukua budget ndogo, ukachukua budget ya kujengewa foundation tu kwa kujenga kwa installment, ukalipa kwa muda wa miezi 6. Badala ya hapo tukakujengea kozi 5, tukafunga na mkanda, ukalipa fedha nusu na fedha nusu, ukalipa kwa muda wa miezi 6. Badala ya hapo tukajenga kozi 8 pamoja na mkanda wa juu ama linta tunazungumzia, alafu ukalipa kwa muda wa miezi 6, alafu tukamaliza kozi 4 za juu, ukalipa fedha nusu, ukalipa kwa muda miezi 6. Haya ni matangazo tu na ninakupa taarifa, lakini program rasmi inaanza mwezi wa pili, tukijaliwa Allah akituwezesha roho kufika mwakani 2026. Mimi naitwa Husnu Swaifi, nitafute kupitia namba 0714249514, nipigie tuweze kuyapanga. WhatsApp napatikana namba hiyo, lakini tembelea mitandao ya kijamii nikizungumzia Facebook, Instagram pamoja na YouTube ni jina Swaif Souq. Andika tu Swaif Souk.
Ahla wasahlan marhaban bikum ya
So mimi sina zaidi, niwatakie ujenzi mwema. Jenga chapchap kwa kukopa ujenzi hapa Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Umeweza kuona wakati hapo ndo kwanza napima kiwanja na umeweza kupata utaratibu mzima jinsi gani unaweza kufanikiwa kwa kulipa kidogo kidogo. Sasa nyumba hii nimeijenga kwa siku nyingi, naweza kufika hata miezi miwili nimeweza kuijenga kwa sababu ni program ya kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Sasa ninataka kukuonesha nyumba hii sasa hivi wapi imefikia, na huyu mtu ametoa 50% na 50% hiyo akawa anailipa kidogo kidogo. Angesubiri achange milioni 30 ili nyumba hiyo aijenge, asingeweza kuijenga. Na sasa hivi tunakwenda kumwezekea kwa kulipa kidogo kidogo. Sasa ninakuonesha nyumba sasa ilipofika. Pale nimekuonesha ndo kwanza ninapima kiwanja. Ilikuwa mwezi wa pili mwaka uliopita, sio mwaka huu, ni mwaka uliopita huko. Umeona vizuri. Sasa nakuonesha nyumba yake ilipofika na tayari analipa sasa hivi kidogo kidogo, na tunakwenda kuwezeka. Deni ambalo limebakia ni shilingi milioni 5 na analipa kila mwisho wa mwezi. Yeye analipa 500,000 kila mwisho wa mwezi. Nilimpa program ya kulipa kwa muda wa miezi 10, lakini akipata kingi analeta, akipata kingi analeta. Sasa hivi imebakia shilingi milioni 5 na analipa kidogo kidogo, na tunakwenda kumwezekea na bajeti ya kuwezekea tayari nimeshampa. So angalia nyumba ilipofika sasa hivi. Mwanzo ilikuwa kiwanja kitupu, sasa hivi angalia nyumba ilipofika.
Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun akram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Nipo maeneo ya Jumbi Mkorogo. Hapa wewe so mgeni na nyumba hii. Nyumba hii nimeiposti sana kabisa, ambao mteja wangu ameamua kujenga kupitia program ya kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Tayari boma limeweza kukamilika. Mashimo ya choo tayari tumeweza kukamilisha. Ujazaji wa kifusi tayari kimeweza kukamilika. Ameweza kutoa 50% na 50% akaweza kuilipa kidogo kidogo. Sasa ameweza kunipigia simu akaniambia, Swaifu, kwenye upande wa boma tayari tumeweza kumaliza. Sasa tunahitaji kwenye upande wa kuwezeka. Naam, nimekuja na fundi wangu anafunga hesabu kwa lengo la kuwezeka kwa kulipa kidogo kidogo. Utaratibu wa kuweza kujengewa ama kuwezeka kwa kulipa kidogo kidogo. Kwanza tambua, huduma hii tunasaidia kwenye upande wa boma kuwezeka na madirisha ya chuma tu. Finishing hatufanyi kwa kulipa kidogo kidogo. Jambo la kwanza na kutumia mkataba unaosoma mkataba. Ukimaliza kusoma mkataba, jambo la pili tunakuja site kuweza kukagua. Gharama kuja site ni shilingi 50,000. Tunakupa hesabu yako, unasaini mkataba, unatoa 50% na 50% tutakubaliana kuilipa kwa muda wa miezi 6 ama miezi 10. Yani ndani ya miezi 6 ama ndani ya miezi 10. So nitafute kupitia namba 0714 24 95 14. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Jenga chapchap na Swaif Souq. Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun akram. Naitwa
Kaingia katika makubaliano ya kumjengea, saruji ilivyopanda sikumpangia budget. Asante sana, asante sana kwa kunikumbusha sauti. Wakati huyu namjengea, saruji ilikuwa shilingi 17,500, lakini nyumba yake imeweza kuisha mwaka huu wakati saruji shilingi 19,000, 18,500. Lakini kwa vile nilimpa budget ya kumjengea kwa kulipa kidogo kidogo, nilimjengea kwa budget ile ile, na wala sijamwambia bwana, nyumba yako imeisha mwaka huu, saruji imepanda. La, sikufanya hivyo. Sasa kabla sikwenda kueleza kwa undani zaidi vipi unaweza kufanikiwa kwa kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Sisi wingi ni Wazanzibari, anaitwa Zanzibar Decoration. Asante sana, karibu. Kama una tangazo lako unatakiwa nitumie kupitia namba ya simu hiyo hapo, niweze kukutangazia tangazo lako hapa bure, na bango langu linasema tangaza biashara yako hapa bure, nikiwa nipo live. Lengo ni kuweza kusapotiana. Asante sana Ismail Malaika, asante sana Amur Side, anaitwa Lahm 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 kwa Kiarabu lahm ni nyama kama hivi. Anasema Adil Awazi na Malaika, asante sana kwa kujoin live. Hakikisha tuna tap tap screen at least tufike 10,000 like hapo, na unahakikisha una share kwa watu wengine ili live hii iweze kufanya vizuri zaidi. So asilimia kubwa sisi ni Wazanzibari na Wazanzibari kwa asilimia kubwa ni Waislamu. So tuna kanuni zetu za kuishi katika Uislamu. Mimi ni Muislamu na vitu vyangu vingi ambavyo ninavyovifanya lazima nifate sheria zangu za Kiislamu, kwa sababu Uislamu ndio nguzo yangu, ndio mfano wangu ambao natakiwa kuufuata. Desturi na kila kitu zipo katika Uislamu. So watu wengi huwa wananiuliza, Swaifu, hii huduma yako haina riba? Hii huduma yako haina riba? Ukimjibu mtu haina riba huwa haamini. Kwa mfano ukijenga kwa cash, nitakwambia sokoni saruji inauzwa shilingi 18,500 Dangote sasa hivi inauzwa shilingi 18,500 sokoni, Dangote inauzwa hivyo. Ukijenga kwa installment, mimi nitakuuzia saruji 19,000, imeongezeka shilingi 500. Sawa, imeongezeka shilingi 500. Sasa hii 500 watu wasema hii 500 sitakuwa riba. Hapana, hii 500 sio riba, kwa sababu hii ni biashara ya kulipa kidogo kidogo. Sasa nisizungumze sana kabisa, hebu tumsikilize maalim jinsi gani anaweza kuifafanua biashara hii ya kulipa kidogo kidogo, jinsi gani anaweza kuifafanua biashara hii ya kulipa kidogo kidogo, ili tuone, je, huko nyuma maswahaba waliifanya, huko nyuma watu walifanya kupitia misingi yetu ya Kiislamu, na inatafsiriwa vipi? Tega sikio uweze kujifunza kitu muhimu sana katika swala zima la biashara kwa kulipa kidogo kidogo.
Shekhe jinsi gani anavyotuweka sawa.
Dukani bei yake ukienda kununua keshi bei yake 200,000 mathalan, lakini ukiinunua kwa mkopo, wakikuuzia kwa mkopo wanakuuzia 300,000, wanakuuzia 300,000 au 250,000, 300,000 au 250,000. Kwa hiyo ukinunua kesh 200,000, ukinunua kwa mkopo, ameita mkopo, ukinunua kwa mkopo unalipa 250,000 au 3, na ulipaji wake unakuwa kidogo kidogo, bitaksit, unalipa awamu kwa awamu, kidogo kidogo. Je, vipi huu muamala? Kwanza huu muamala, hii ni biashara, hii ni bayu walaisa qardan. Kwanza ifahamike hivyo kwamba hii ni biashara na sio mkopo. Kwa watu kwanza wabadilishe hapo, wafanyabiashara na wale wateja wao, kwanza walijue hilo kwamba muamala huu ni muamala wa biashara, sio muamala wa mikopo. Nukta ya kwanza.
Je, yafaa muamala huu kuuza kwa keshi 200,000 kwa taksiti 300,000? Naam, inafaa kisheria muamala huu, na wameulizwa ahlul ilmi kuhusiana na muamala huu wa kuuza au kununua kwa taksiti, yani unamuuzia mtu analipa kidogo kidogo, analipa kidogo kidogo. Maulama wameulizwa swali hili wakasema muamala huu unafaa, kama alivyojibu swali hili Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema la ba'sa bihi biijma'i ahli alilmi, muamala huu wa taksit unafaa kisheria wala hauna tatizo kwa ijma ya wanachuoni, kwa ijma ya wanachuoni. Na akasema kwamba ziada hii inayokuwa imezidi pale mtu anapokuwa analipa kidogo kidogo, akasema ziada hii haingii katika riba, haingii katika riba. Kwa nini? Kwa sababu uhalisia ni kwamba mtu yani hawezi kuuza kitu, hawezi kuuza bidhaa kumuuzia mwenzake kwamba nakuuzia simu hii utalipa baada ya miezi mitatu kwa bei ya sokoni. Mtu hawezi kufanya biashara hiyo, atafaidika nini sasa? Sawa sawa. Kwa hiyo sheria ya Uislamu imeweka miamala hii ili watu wote wafaidike, muuzaji afaidike na wewe mnunuzi pia ufaidike. Haya, mnunuzi unafaidikaje? Mnunuzi unafaidika kwamba wakati huo unaenda kununua huna 200,000, kwa sababu keshi 200,000 na wewe 200,000 huna, lakini unahitajia nini? Simu. Sasa huyo muuzaji anauza kwa njia mbili. Ukienda kwa keshi 200,000 unachukua simu yako na unampa pesa yake. Lakini kama unataka kununua kwa deni ukalipa, ukawa unalipa kidogo kidogo, inafaa, inafaa. Sasa ikishakuwa unalipa kidogo kidogo, hii bila shaka pesa itazidi. Kwa hiyo akakwambia kwamba nakuuzia simu hii.
Stay close to family even when you're far apart.
Naam.
Send
Sijui umefahamu eh? Sijui umefahamu kitu ambacho ninachokizungumzia. Anaitwa Faridi. Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri umeweza kufahamu kitu gani ninachokizungumza. Sasa kabla sijaenda kwa undani zaidi kwenda kukueleza ujenzi kwa kulipa kidogo kidogo, lazima tufahamu. Kwa maana mimi nakuuzia kitu kwa kulipa kidogo kidogo. Bei ya sokoni kama alivyosema, simu ni 200,000 bei ya sokoni, ila kwa kulipa kidogo kidogo atakuuzia 300,000, atakuuzia 300,000. Si haram wala 100,000 iliyozidi sio riba. Kwa maana wewe kwenye 200,000 umetoa 50,000 akakupa simu. Baada ya kukupa simu, manake faida yake na mtaji bado unayo wewe, yeye hajachukua kitu chochote katika biashara hiyo, na unalipa kila muda shilingi 50,000, kila mwezi shilingi 50,000 kwa muda wa miezi mitatu kuweza kukamilika ile biashara. So itapokuwa tayari miezi mitatu imekamilika, umenifahamu vizuri? Yeye akitaka kurudi sokoni kwenda kununua simu, vitu vitakuwa tayari vimepanda, yaani rate ya dola imepanda, mafuta yamepanda, bills ya umeme imepanda pale dukani, kodi imepanda, vitu vingi vitakuwa vimepanda. Kwa hiyo akikuzia kwa bei ya sokoni mpaka kummalizia pesa yake hiyo miezi mitatu, akija kuiangalia ile faida ya sokoni, anajikuta yule mtu hajapata faida aina yote. Ndio maana inazidishwa, ndio maana inazidishwa. Umenifahamu? Kwa akili ndogo tu, ndio maana inazidishwa. Kwa mfano, wewe umeenda kununua bidhaa Dubai, ile bidhaa ikaja ikakaa dukani kwa kipindi kirefu haijauzika ile bidhaa. Ikafika wakati ile bidhaa hata ukiiuza kwa bei ambayo ulionunulia Dubai pia haitoki, kwa sababu soko limefanya nini? Limebadilika. Kwa hiyo utakuwa umekula hasara
kutokana na muda wa kibiashara. Anasema kaka, mimi nataka namba yako ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp hii hapa. Namba ya WhatsApp hii hapa 0714249514. Unaweza kuiona. Sasa tunakwenda kwenye swala zima la kuweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Tumeweza kuchanganua riba si riba, tumeweza kupata jawabu. Lakini umeweza kuona mtu umeweza kumjengea kuanzia foundation mpaka nyumba kufika juu. Sawa eh? Sasa ujenzi wangu wa kujengea mtu kwa kulipa kidogo kidogo, najenga kwenye stage ya boma, maanake foundation, kozi 5, kozi 10, umenifahamu vizuri, linta, kozi 4 ya juu, kutia kifusi pamoja na mashimo ya choo, pamoja na kuwezeka, pamoja na madirisha ya chuma. Hiyo ndio huduma ambayo ninatoa kwa kulipa kidogo kidogo. Sasa huduma hii inategemea na kipato chako cha mwezi, ndo tunaweza kukujengea kutokana na kipato chako cha mwezi. Tega sikio vizuri, tega sikio vizuri. Mtu, kwa sababu rejesho linahitajika lirejeshwe kwa muda wa miezi 6 mpaka miezi 10. Hatuzidi hapo. Rejesho letu ni kuanzia miezi 6 mpaka miezi 10. Kwa hiyo hatuzidi hapo. Kwa mfano, boma zima lako la vyumba 4, umenifahamu vizuri, litachukua milioni 33. Milioni 33. Bwana, hesabu yako milioni 33. Umeelewa? Utatakiwa kulipa asilimia 50. Utalipa milioni 16 na laki 5. Itabakia milioni 16 na laki 5. Rejesho linatakiwa lirejeshwe ndani ya miezi 10 huku ujenzi kuendelea. Kila mwisho wa mwezi ufanya rejesho. Tukikaa kwa miezi 10, itabidi unatakiwa urejesho kwa kila mwisho wa mwezi milioni 1,650,000. Kwa mtu ambaye anaishi Zanzibar, anafanya kazi Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kaajiriwa ama hoteli ama popote, kuweza kupata rejesho la milioni 1,650,000, hichi kitu ni kigumu. Haiwezekani kwa mwezi kuweza kuafford kulipa rejesho hili. Kwa mtu ambaye anakaa Canada, Belgium na sehemu zingine zimeendelea, anaweza kufanya hichi kitu. Kwa Zanzibar ni wachache sana. Wafanyabiashara wakubwa wanaweza kufanya hicho. Sasa mimi namzungumzia yule ambaye yuko Zanzibar, kipato chake cha mwezi ni kidogo na boma lake linasimama kwa shilingi milioni 33. Nini anatakiwa kufanya ili aweze kujenga kwa kulipa kidogo kidogo? Sasa huyu anahitajika kujenga nyumba yake kwa awamu kwa mujibu wa rejesho la mwezi lake ambalo analiweza. Kima cha chini cha rejesho ni 500,000. Tumefahamiana vizuri eh? Ni 500,000. Watu, kwani usifanye 200,000? Kwani usifanye hivi? Ah, haiwezekani, kwa sababu hata na mimi kuna baadhi ya vitu naazimwa. Kwa hiyo na watu nimefunga nayo mikataba vile ninavyoazimwa kuweza kurejeshwa kwa muda husika. Kwa rejesho la mwanzo ni shilingi 500,000. Kwa hiyo ukiwa mke na mume mnafanya kazi, mshahara kima cha chini sasa hivi ni 500,000. Kwa hiyo mna uwezo 500,000 moja mkaingiza kwenye ujenzi, 500,000 moja mkaweza kuendeshea maisha. Najua mtu mwenye kuajiriwa pia anafanya na biashara zingine za kuweza kuendesha maisha kwa upande wa Zanzibar. Sasa vipi utaweza kuanza kujenga ujenzi kwa kulipa kidogo kidogo, kulipa kidogo kidogo na kujenga kwa awamu? Tunakwenda kwenye mpango mzima wa foundation. Foundation ya vyumba vinne itategemea na nyumba na ukubwa gani, milioni 7, milioni 6, milioni 8. Wakati nyumba yako tushaipima kwa mujibu wa ramani, tukapata foundation yako, tuna uwezo wa kukujengea kwa shilingi milioni 6. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo shilingi milioni 6 ndio foundation yako imemaliza bila ya kifusi. Foundation milioni 6. Utapaswa kutoa milioni 3 mwanzo, lazima ulipe asilimia 50 mwanzo. Utapaswa kutoa shilingi milioni 3 mwanzo, itabakia shilingi milioni 3. Sisi tutaijenga ile foundation.
Alafu kila mwisho wa mwezi tunaigawa milioni 3 kwa muda wa miezi 6. Kwa maana kila mwisho wa mwezi utakuwa unaleta 500,000, lakini tayari foundation ishajengwa. Utakuwa unalipa 500,000, 500,000, 500,000. Ikimalizika miezi 6, ndugu yangu, we tayari una foundation. Wakati sasa hivi kiwanja chako kinakaribia miaka 10 huna foundation. Kila ukichanga fedha, kila ukichanga fedha, hufanyi hilo jambo. Hufanyi hilo jambo. Lakini kwa kupitia mradi huu utaweza kujenga kwa haraka zaidi. Utaweza kujenga kwa haraka zaidi. Umenielewa vizuri hapo? Imemalizika miezi 6, unatakiwa kujaza kifusi ndani pamoja na mashimo ya choo. Tutakupigia hesabu kujaza kifusi ndani nyumba yako pamoja na mashimo ya choo itakuwa milioni 4. Umenifahamu vizuri? Milioni 4 ama milioni 3. Utalipa 50%, milioni 1,500,000, na milioni 1,500,000 iliyobakia utalipa kwa muda miezi 6. Ukilipa kwa haraka zaidi ndo unaweza kupewa package nyingine kuendelea na ujenzi wa kulipa kidogo kidogo. Anasema nyumba foundation ya vyumba vitatu, makadirio brother. Foundation ni nzuri ya kuweza kunyanyuka, na foundation hata kama vyumba vitatu itategemea nyumba yako ina ukubwa gani, nyumba yako ni futi gani, 50 kwa 50, 40 kwa 40, 35 inategemea. Lakini maximum ni shilingi milioni 5, milioni 4,500,000, milioni 4, ambao ni foundation ya vyumba vitatu inacheza katika makadirio hayo. Tumefahamiana vizuri hapo Faisalinho? Kwa hiyo iko hivyo, utalipa 50%. Sasa twende kwenye vigezo na masharti. Vipi utaweza kuingia kwenye vigezo na masharti ya kuweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo? Tumefahamiana vizuri hapo. Vipi utaweza kujenga kwa kulipa kidogo kidogo? Kabla hatujaenda huko, ndugu zangu, tupate tangazo fupi la mabati. Mabati ambayo yamefanya rishai ya maji ya chumvi. Bati hili likiwa halijafanya rishai, bei yake ni shilingi 18,000 mpaka 20,000. Kwa vile imesafirisha mzigo, kwa hiyo tunasafirisha kwa kutumia meli, kwa mawimbi alipiga piga baadhi ya sehemu, maji yakapenya penya, yamepata rishai. Bati hili tunaliuza kwa shilingi 12,000 kwa kuwekea uzio, kujistiri banda la kuku, kujistiri kulaza nyumba yako, basi linafaa kwa sababu linaweza kuchukua miaka 3 mpaka miaka 5 linaweza kuhimili bati hili. Kwa vile tangu awali nimekueleza mimi nafanya biashara zangu kwa misingi ya Kiislamu, dini yangu inavyoniamuru. Kwa hiyo lazima nikuweke bayana, kwa maana bati hizi ni mpya na kama nitazisafisha huwezi kuzijua, lakini Mungu anajua kama zimeingia maji ya chumvi na umadhubuti wake umepungua, kwa haina haja kufanya khiana katika biashara. Tupate tangazo fupi, halafu nakuja kukuelezea utaratibu wa kuweza kupata kujengewa kwa kulipa kidogo kidogo. Pata tangazo fupi, then I'll be back.
Je, unatafuta bati kwa ajili ya uzio wa ujenzi ama uzio wa nyumba yako, ama unatafuta bati kwa ajili ya kutengenezea banda la mifugo ya aina tofauti, ama we mwenzangu na mimi kipato chetu ni cha chini kabisa, unahitaji bati kwa ajili ya kwenda kulaza kwenye banda lako kwa lengo la kujishikiza? Mungu anapofungua utafanya bora zaidi, lakini kwa muda huu utakuwa tayari umeweza kuokoa muda pamoja na kujistiri, kwani maisha huanza na hicho ulichokuwa nacho hapo ulipo. Swaif Souk tunakutangazia bati za mgongo mdogo zenye urefu wa futi 10, upana futi 3. Bati hizi utazipata kwa shilingi 12,000 tu badala ya shilingi 20,000 hadi 18,000. Ila hakuna kitu kizuri katika biashara kama kuambizana ukweli. Bati hizi zimepata hitilafu ya kupata rishai ya maji ya chumvi katika usafirishaji. Kumbuka, bati hizi ni mpya na wala sio used, kwa gharama ya shilingi 12,000 tu. Usafiri juu yako.
Na ukitaka kuletewa utalipia usafiri. Bati zinapatikana Mwera Mtofani Gereji, makao makuu ya Swaif Souq. Kwa maelezo zaidi 0714 24 95 14. Ndugu yangu, usisadiki tu la kuambiwa, njoo jione wewe na fundi wako kwa macho yako. Swaif Souq, hitaji lako ndo kipaumbele chetu.
Naam, umeweza kupata tangazo fupi la bati. Tangazo fupi la bati umeweza kulipata na kuweza kuona. Mimi mwenyewe pia bati hizi nimeweza kuwezekea kwenye banda langu la so banda ni nyumba yangu, kwenye nyumba yangu ya upande wa jikoni. Upande wa jikoni nimeweza kuwezeka mimi mwenyewe. Kama hiyo video nitafanikiwa kuiona nitakuonesha. Kama nitafanikiwa kuiona hiyo video nitakuonesha, sababu nilirekodi. Na katika swala zima la maisha, unapaswa kusikiliza watu, lakini kwa asilimia ndogo sana. Hutakiwi kila kati kuweza kusikiliza watu. Mtu kafanya kitu fulani, wewe ukawa unamsikiliza. Kafanya kitu fulani, akawa anakuambia baadhi ya vitu, bwana fanya hiki, fanya kile, fanya hivi. Unaweza ukapotea katika maisha. Vision yako ndo unatakiwa uwe nayo. Sasa tunaendelea katika kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Tunaendelea katika kujenga kwa kulipa kidogo kidogo. Utaratibu wa mwanzo kabisa, kwanza tunakutumia mkataba. Tunakutumia mkataba. Mkataba unahitaji vitambulisho vya watu watatu, shahidi, mkopaji, shahidi na mdhamini. Watu wangapi? Watatu. Shahidi anaweza kawa yoyote tu. Mdhamini ni mtu wako wa karibu ambao atapata details zako zote na wewe mwenyewe. Kwa yoyote alikopo nje ya nchi, alikopo ndani ya nchi, kwa yoyote yule. Panahitajika kitu chengine ni dhamana. Dhamana ni kitu ambacho hakihamishiki. Kwa hapa kitu ambacho kinacho play ni hicho kiwanja ambacho tunachokujengea. Tutahitaji document husika ya kiwanja ambacho unachotaka tukujengee, document original. Kwa upande wa Zanzibar tunazungumzia hati ya ardhi ama mkataba wa mauziano wa kisheria. Ukiwa una mkataba wa mauziano wa kisheria, basi tutahitaji na uthibitisho wa sheha. Yaani sheha athibitishe kama kiwanja ni cha kwako. Sawa? Document hizi original zitabakia ofisini kwetu kama ni dhamana, pamoja na huu mkataba ambao tuliweza kuujaza. Mkataba unasemaje? Hautaruhusiwa kujenga mpaka umalize deni lako tunalokudai. Kwa mfano, mimi nimekujengea foundation. Baada ya kumaliza kukujengea foundation, ndugu yako akakugaia saruji, ndugu yako akakugaia tofali, ndugu yako akakugaia kitu fulani, wewe ukaondoka moja kwa moja ukaenda ukajenga ile foundation nilokujengea mimi, hali ya kuwa mimi nakudai. Hilo ni kosa na utakuwa umevunja mkataba. Na ukivunja mkataba, maana yake tuna uwezo eneo hilo kuliuza pasi na kutuingilia, na tunaweza kuliuza pasi na kutupangia bei. Na mimi siumizi kichwa. Ukivunja mkataba, kama nakudai milioni 2, eneo lako nitaliuza milioni 2 tu, nichukue pesa yangu na ukudai. Ili nisiliuze, utakwenda popote utapoamua kwenda kutafuta milioni 2 urudishie pesa yangu, kwa sababu kuna vitu vingine vinaitwa dharau. Mimi nakudai, halafu wewe kumbe unayo pesa ya kuendelea kujenga, kwa nini usijenge tangu mwanzo? Kwa dharau sitaweza kuivumilia. Tumefahamiana vizuri hapo? Dharau sitaweza kuivumilia. Lakini mkataba wangu upo kirafiki sana. Umeumwa maradhi ambayo konki ambayo yatashindwa kutafuta fedha. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu, tutakuja kufunga mkataba upya. Bwana, unaumwa, tumekubaliana kwa mwezi urudishe milioni 1. Sasa hivi huna uwezo wa kurudisha milioni 1, tunafanyaje? Tunakusikiliza. Bwana, mimi sasa hivi uwezo wangu wa kurudisha itakuwa 500,000 kwa sababu najitibu, ama uwezo wangu wa kurudisha itakuwa 300,000 kwa sababu najitibu, mpaka kipindi nitapokuwa nipo sawa. Kwa hiyo tunafunga mkataba upya. Hapa utaona jinsi gani nipo kirafiki zaidi. Sawa eh? Imekwenda hatua sasa, wewe hauna akili, umepata maradhi ya kutokwa na akili. Mdhamini na shahidi na watu waliokuzunguka Wa karibu yako tutafunga nao mkataba mpya kwa niaba yako. Basi tutamlipia. Sisi tunaweza kumlipia. Tunafanyaje? Swaif Souq itachukua jukumu la kuweza kuliuza lile eneo kwa thamani iliyokuwepo na kukata deni letu tunalomdai mteja. Kwa mfano, tunamdai mteja milioni 2, lakini boma tayari tushalijenga. Yeye kiwanja akanunua kwa milioni 3. Boma tumemjengea kwa milioni 20, kwa milioni 23. Lakini thamani iliyokuwepo sokoni lile boma ni milioni 30. Yeye katumia milioni 23. Na sisi Swaif Souq ni soko la mtandao, tunajua thamani. Kwa Swaif Souq sisi tutalifanyia market lile boma kwa thamani iliyokuwepo milioni 33. Tutakata milioni 2 yetu ambayo tunamdai, na fedha iliyobakia atarudishiwa muhusika pamoja na faida yake. Sijui tumefahamiana. Ikiwa mtu amekufa hivyo hivyo, yani iko hivyo hivyo tunachokifanya. Sema kwa mtu ambaye amekufa itategemea Swaif Souq ipo katika hali gani ya kiuchumi na kifedha, kwa sababu Swaif Souq pia tunachangia watoto mayatima, tunasaidia watoto mayatima. So inawezekana tukawa tunakudai milioni 2, hatutoweza kuliuza boma hilo, tukatoa swadaka kwa ajili ya watoto wako waweze waishi, tukakusamehe. Kwa mtu ambaye amekufa upo uwezekano huo tukamsamehe. Itategemea, kwa sababu sisi katika faida yetu tunatoa 10% kwa ajili ya swadaka. So inawezekana 10% ikaangukia kwako, tunakudai lakini umekufa. Kwa 10% ile swadaka tukawapa watoto wako kama ni watoto mayatima, na tukakusamehe katika swala zima la deni lako la ujenzi. Tumefahamiana vizuri hapo? Mkataba uko hivyo kirafiki sana. Je, kuna mtu yote ana swali? Mtu mwingine aliwahi kuniuliza, je, kwenye swala la kuwezeka? Kwenye swala la kuwezeka utaratibu uko hivyo hivyo. Utaratibu uko hivyo hivyo. Narudia tena, utaratibu uko hivyo hivyo. Huu ni mkopo. Nazungumza mkopo kwa sababu ni lugha nyepesi, tunafahamiana, lakini ni biashara ya kujengewa kwa kulipa kidogo kidogo. Kisheria kwenye dini inatakiwa itamkwe hivi, isitamkwe mkopo. Hii ni biashara ya kukujengea kwa kulipa kidogo kidogo kupitia kiwanja chako mwenyewe. Asante sana kwa kulike. Kupitia kiwanja chako mwenyewe. Lakini kuna biashara nyingine ya kukujengea nyumba ama ya kukuuzia nyumba kwa kulipa kidogo kidogo. Hapa niweke kauli ya kukuuzia nyumba kwa kulipa kidogo kidogo. Tunakuuzia nyumba kwa kulipa kidogo kidogo, yaani nyumba ya ndoto yako. Hiyo ni biashara nyingine. Sisi tutakutafutia kiwanja unapopataka, halafu utatutumia ramani unayoitaka, halafu tutakujengea nyumba kwa mujibu unavyotaka, kuanzia msingi mpaka finishing. Tunakuuzia nyumba ya ndoto yako, sehemu unapopataka, kiwanja unapopataka. Hiyo ni biashara nyingine ambayo nataka niizungumzie sasa hivi. Kwa tutakwambia nyumba hii kuanzia foundation, fence, tiles, taa, rangi, kila kitu kama ramani unavyoiona, nyumba hii itachukua gharama shilingi milioni 200. Utatoa shilingi milioni 100, tutaanza ujenzi. Nyumba imekamilika, nafikiri inaweza kuchukua miezi 6 mpaka miezi 7. Nyumba imekamilika, unakuja kukagua nyumba, tiles, nini, kila kitu unakagua. Umeridhika, unamaliza milioni 100, unahamia katika nyumba yako. Sasa programu hii Swaif Souq tupo nayo. Anasema katika kuanza kujenga, nyaraka gani mnahitaji? Maana mimi nina mkataba tu wa mauziano. Huo huo Ismail, mkataba wa mauziano wa kiwanja wa kisheria ndio tunaohitaji, pamoja na uthibitisho wa sheha. Unakwenda kwa sheha athibitishe kwamba hichi kiwanja na kitambua ni cha kwako na hakina mgogoro. Vitu hivyo viwili original ndio tunavyohitaji. Sasa twende ukaone nyumba ambazo tumezijenga kwa wale walioingia mkataba wa kununua nyumba ya ndoto yake.
Kanunua nyumba ya nini mtu? Ya ndoto yake, yaani tumemjengea vile anavyotaka. Tumefahamiana vizuri na kuonesha nyumba ambayo tayari tushaiuza, lakini mtu alitoa 50% akachagua kiwanja katika viwanja vyetu vilivyokuwa navyo, alafu tukaanza kumjengea. Tizama hii kali sana.
Ahla wasahla marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Naam, bado tupo katika ule mradi ambao nakuonesha wa kujenga nyumba na kuziuza Swaif Souq. Tangu tuanze mradi huu takriban nyumba 15 tayari tushajenga pamoja na kuuza. Lakini hapa nilipo pia Jumbi, nyumba nyingi tumeweza kujenga na kuuza. Sasa nimekuja kukuonesha nyumba hii ya tatu kama jinsi unavyoiona tayari tumeifanyia finishing ndani na nje na tayari vile vile tumeshaiuza. Unaweza ukawa tayari unazo fedha kamili na upo tayari kwa lengo la kwenda kununua nyumba. Ukaenda kukagua nyumba vizuri, lakini ramani ukawa hujaipenda ama mtaa hujaupenda. So kupitia fursa hii ya Swaif Souq upo uwezekano ukatoa 50% tu ya fedha uliokuwa nazo, tukakujengea nyumba kwa mujibu wa ramani uliyoipenda pamoja na mtaa unaoupenda. Baada ya kukamilika kwa nyumba, kwa mfano kama hii ilivyokamilika, utamalizia 50% iliyobakia. Nitafute kupitia namba 0714 24 95 14. Kumbuka bei zetu ni nafuu kulingana na kiwanja ulichochagua, kulingana na ramani na umadhubuti wa nyumba tutakayo kujengea. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Jenga chapchap na Swaif Souq.
Umeona? Sasa kwa wale ndugu zangu, mtu anaishi Marekani, Canada, Belgium, na nchi ambazo zimeendelea, tayari pesa yake anayo milioni 150, milioni 200, ama tayari anayo milioni 100. Kwa nchi ambazo zilizoendelea unaweza ku afford kwa muda wa miezi 6 ukapata milioni 100 nyingine. Ukanipa Swaif Souq, bwana Swaif Souq, ramani yangu hii kwenye mtandao umeiona hii, hebu tushauriane, ramani hii mpaka kukamilika nyumba ni kiasi gani, nataka iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Tunakaa mezani, bwana, nyumba hii mpaka kukamilika itachukua gharama kiasi fulani. Gharama hiyo Swaif, okay, asilimia yangu 50 hapa. Kiwanja unacho wapi? Viwanja ninavyo sehemu fulani, ninavyo sehemu fulani viwanja ambacho kina ukubwa fulani fulani, na nyumba yako itaweza kuingia, utapata parking, utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi. Sawa. Nikabidhi milioni 100, kama nyumba milioni 200, naanza ujenzi. Na kila hatua nayokwenda na kuonesha nyumba jinsi inavyoenda, na tunasaini mkataba na kujengea. Tumefahamiana vizuri na kujengea nyumba. Twende tukaangalie nyumba ambazo zingine tumeziuza kabla kumalizika kwa finishing. Nyumba zingine tumeziuza kabla kukamilika kwa finishing. Yaani mtu kaiona tu nyumba, mimi nataka hivyo finishing nitamaliza mwenyewe. Pia tunafanya hivyo. Pia tunafanya. Tuione hii hapa. Na hii pia tayari mtu ametoa 30%. Nafikiri mafundo wanamaliza upande wa jikoni sasa hivi, kumaliza jiko na baadhi ya na balki, anakuja kuikagua amalize fedha iliyobakia. Nimemuuzia kwa shilingi milioni 130 bila finishing. Itizame, itizame.
Ahla wasahla marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Nipo Jumbi, karibu na Fuoni Kibondeni ama ni shehia ya Fuoni Kibondeni. Hapa Swaif Souq tuna mradi wa kujenga nyumba na kuziuza. Kwa wewe mwenye kuhitaji nyumba ndoto yako, basi hii ni fursa kamili kabisa kuja kuweza kuchagua nyumba ambazo tunazozijenga kwa lengo la kukuuzia, na utaweza kupata nyumba kwa mujibu wa ndoto yako. Nyumba hii ni kubwa kwanza, la pili ina vyumba vinne. Katika vyumba vinne hivyo vitatu ni master. Dining ni kubwa, vyoo vyake pia ni vikubwa, jiko ni kubwa. Ni nyumba ya kisasa, ramani yake ni nzuri. Sasa wewe mwenye kutaka kujengewa nyumba, manake huna kiwanja na unahitaji kujengewa nyumba, ama wewe mwenye kuhitaji kununua nyumba lakini unahitaji kununua nyumba kwa mujibu wa vigezo vyako, basi upo uwezekano kupitia Swaif Souq ukaweza kutupa ramani yako na tukakubaliana Tukakutafutia kiwanja sehemu nzuri na tukakujengea nyumba, na utalipa 50% mwanzo na 50% iliyobakia utamaliza pale tutapokuwa tayari tumeweza kukukabidhi nyumba. Ulikopo Canada, Marekani, Belgium na nchi zote ambazo zimeweza kuendelea, ni Mzanzibari na unahitaji kutimiza ndoto yako, basi Swaif Souq tupo kwa ajili yako. Nitafute kupitia namba 0714249514. Hata hii nyumba hapa unayoiona pia ipo sokoni, tunaiuza mpaka kumaliza kwa finishing, gharama yake itakuwa shilingi milioni 250. Mazungumzo yapo hapa tulipo sasa hivi. Upo uwezekano wa kupokea fedha nusu na baada ya kukamilika kwa nyumba ukamaliza fedha nusu. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Jenga chapchap na Swaif Souq. Weka comment, umeonaje hii huduma? Weka comment, nini tunachokifanya Swaif Souq? Nishauri nini niongeze, nini nipunguze? Je, naisaidiaje jamii? Maoni yako ndiyo yatanipeleka sehemu ninapotaka kwenda, na ndoto ya kutengeneza mji. Tayari nyumba zishajengwa kama unavyoona Fumba, kama unavyoona ZSSF wanavyofanya, lakini kwa wao wanafanya vitu vya ghali zaidi kutokana na miradi yao. Nahitaji kujenga nyumba za chini na kuupangilia mji mzuri kabisa kwa kipato kidogo, yani watu waweze kumiliki nyumba kwa kipato kidogo. Tunaanza hiyo inshallah mwakani biidhnillahi taala, nitaanza kidogo kidogo nyumba za bei rahisi, mji wa kiloka, lakini utakuwa kuku na utakuwa safi kabisa, ili hata hao wenye kipato cha chini waishi katika mazingira bora. Sasa anaitwa Mamli anasema mnajenga nyumba ya kuficha bati, maanake ni hidden roof. E bana Mamli, mpaka sasa hivi nyumba hizo sijaanza kujenga kwa sababu nyumba hizo zina changamoto, bado sijapata mafundi wazuri wa hidden roof. Ukikosea tu hiyo nyumba, maji ya ndani. Bado ukitaka hidden roof kwa sasa hivi ufanye half hidden roof, manake nyumba imwage maji sehemu moja, imwage nyuma, imwage nyuma. Hiyo naweza nikafanya, lakini nyumba yote ikajificha bati, bado sijaanza kujenga kwa sababu sijapata mafundi mabobezi katika kuwezeka paa hilo. Na si haramu kusema kitu hufanyi, ama si haramu kusema kitu sijui. Bibi yangu amenihusia, sema hujui ukiwa kitu hujui, ili uweze kufahamishwa na ujue, kuliko kusema kitu unajua alafu ukaharibu vitu vya watu. Sasa sio nyumba za chini tu, kupitia mradi huu wa kujenga nyumba ya ndoto yako kwa mujibu wa kiwanja chetu sisi wenyewe. Pia nyumba za ghorofa tunajenga, na nitakuonesha nyumba nyingine ambayo acha nitafute, mbona siioni hapa. Hapa naitafuta Chukwani Buyuyu, hapa Jimuga, oh, Jumbi tayari. Okay, nyumba Jumbi audio, nyumba Kisauni. Mbona moja siioni? Mbona hii ya ghorofa hapa imeweza kunipotea, siioni. Hapa nimeziona mbili tu hizi hapa. Hebu tuangalie hii ipi? Hii sio Magogoni. Bwana, nikiwa naitafuta nyumba nyingine ambayo hii tunahitaji shilingi milioni 500. Nyumba ambayo tunahitaji shilingi, usije ukashtuka milioni 500. Wacha ione hiyo nyumba yenyewe. Sababu milioni 500 sio mchezo. Milioni 500 si mchezo. Lakini twende tukaione nyumba yenyewe, alafu utasema milioni 500 vipi? Inastahiki? Lakini mazungumzo yapo. Milioni 500, lakini mazungumzo yapo. Okay. Naitafuta hapa nyumba ambayo tayari imeshauzwa, nyumba Jumbi Foni Kibondeni, nyumba Chukwani, nyumba ya kukodi, Sheli Mbuzini, Boma Mbuzini, nyumba Jumbi. Nyumba Jumbi tayari nishauza hii. Kwa sababu nishauza hapa iondoke. Nyumba Jumbi audio hii tayari pia nishauza. Okay, nyumba Kisauni, nyumba Magogoni. Bwana, hiyo sijaiona mpaka sasa hivi. Sijaiona mpaka sasa hivi. Tumefahamiana vizuri. Mpaka sasa hivi hiyo sijaiona.
Sasa tupate tangazo fupi, alafu anasema munajenga nyumba ya kujificha bati, tayari nimeweza kukujibu. Hebu tupate tangazo fupi, tangazo fupi kwa maana siku leo Tifa Makulati ambaye ni mdhamini wangu wa kipindi hichi cha nini? Kipindi hichi cha full package. Alafu nitakuja kukuonesha viwanja vya Kiboje, mradi wangu wa viwanja vya Kiboje, nitakuja kukuonesha viwanja vya Kiboje, lakini vile vile nitakuja kukuonesha bwana, ile video ya bati ambazo mimi mwenyewe pia nimeezeka, ambazo nimepata rishai, nimeiona hapa. Hebu tuione uone kama ninachokiongea na uhakika nacho na wala sio kubahatisha.
Ahla salam marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkram, naitwa Husni Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu bwana. Bati bado zipo ambayo bei yake ni shilingi 12,000, urefu ni futi 10, upana ni futi 3. Watu wana wasiwasi kutokana na hizi bati zimepata rishai ya maji ya chumvi, maanake meli inapokuwa inasafirisha mzigo, mawimbi yanapiga pembeni, kuna sehemu meli inaweza kaa inapitisha maji, kwa hiyo hizi bati zikaingia maji ya chumvi. Bati jamani ni mpya, ni mpya, sema zimeingia maji ya chumvi, kwa hiyo zitapungua ubora katika kudumu, lakini si kama hazifai kuwezekea, si kama labda hazifai katika swala zima la kufanya uzio, kutengeneza banda la kuku, banda la mifugo, kujistiri na kadhalika. Maisha ni hali, lakini unapata opportunity ya kujistiri inakuwa vizuri zaidi. Mimi nimewezekea tayari hizi hapa, kuanzia hapa mpaka kule, umeona nimeweza kuziezekea kwenye nyumba yangu, sio nyumba ya mtu yoyote. Kikubwa zaidi zitapungua ubora wa kudumu, lakini kwenye miaka 3, 4, 5 unaweza ukafanikiwa kuweza kuokoa muda. Bati hii ikiwa mpya geji 30, bei yake inauzwa shilingi 20,000 mpaka shilingi 18,000. Umenifahamu vizuri. Sasa wewe utaipata kwa shilingi 12,000, usafiri juu yako, na ukitaka kuletewa gari tupo nayo, na vile vile utalipia usafiri, tutakupa bei, utamuuliza dereva, tutakupa usafiri. Namba ya simu ni 0714249514. Bati zipo na zinaondoka. Zilikuwa bati 2000, sasa tumebakia na bati kama 800 hivi. Bati bado zinaondoka. Umenifahamu vizuri, bati bado zinaondoka. Yaani ukifuta hivi, unaona hivi? Ukifuta hivi. Na mafundo ameweza kutushauri kwamba ushanunua hii bati, tafuta maji na sabuni zikoshe ili chumvi isibakie. Hakuna sehemu ambayo imefanya kutu, hakuna sehemu ambayo imetoboka bati jamani. Tumefahamiana vizuri. So usijitishe, usitishwe na wala usichukue ushauri wa mtu. Angalia hali yako katika maisha uweze kufanikiwa. Jamani, bati ziko safi safi, na mimi biashara yangu naifanya katika ukweli na uwazi. So nitafuta kupitia namba 0714249514. Napatikana Mwera Mtofani Garage. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutoka Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.
Asante sana kujoin kwenye podcast yangu ya Swaif Souq. Bwana, mbona hii imekuwa imepungua sana. Naomba mule mkimaliza kula, naomba kusoma. Naomba kusoma. Tusije tukagombana. Haya, sawa. Mmesema nini? Tusije tukafanya nini? Umeswali adhuhuri? Haya. Na sasa hivi la asiri. Sawa? Sasa bwana, napokea simu pia. Huyu ni
Tajiri, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sheikh Omar, vipi yale?
Safi kwema.
Kwema, asante sana. Umenipigia simu nikiwa niko live, ninaelezea huduma hizi ambazo ninazozifanya, lakini na wewe pia ni mmoja wapo umeweza kufaidika na hizi huduma. Kwanza niambie unachokihitaji, alafu elezea kwa ufupi umefaidika vipi na hizi huduma.
Kiukweli tajiri, nimefaidika pakubwa na huduma zako.
Ndio.
Na jingine nilikuwa nahitaji eneo jingine, lakini nataka nifanye madrasa.
Okay.
Lakini nisema nikirudi tukijaliwa ndo tuje tuanze hiyo taasisi hiyo nyingine.
Ndio. Basi hamna tatizo. Kama lengo la kufanya madrasa itategemea. Nategemea kukata viwanja. Kwa nikikata viwanja, mimi kiwanja cha madrasa nitatoa bure.
Ndio.
Ehe. Lakini ukihitaji sehemu ambayo tayari pashaanza watu, tutajua ni sehemu cha kufanya inshallah.
Ndio anahitaji sehemu iliyokuwa ina watu, lakini pia tutaangalia hatuharibika, sababu hata sehemu pia watu wanahamia, kwa hiyo tutaangalia tunafanya vipi.
Ndio. Ndio. Basi sawa.
Ina watu ikiwa iko vizuri, pia tunaweza tukaichukua hiyo sehemu.
Basi haina tatizo inshallah. Lete mpya.
Kwa upande wa safi. Kwa upande wa huduma Mwalimu Saidi tuko vizuri alhamdulillah.
Haya.
Tuko vizuri alhamdulillah.
Uko nyumbani sasa hivi watoto wana enjoy mambo yako, unafanya faraha safi kabisa.
Nyumbani alhamdulillah. Nipo nyumbani alhamdulillah.
Sasa hivi una uwezo wa kukaa sasa ukaanza kufanya biashara, akili imetulia.
Haswa haswa, sawa sawa.
Basi sasa Shomar, kama hakuna zaidi hilo linawezekana hilo.
Basi sawa inshallah. Tuko pamoja Mwalimu Saidi wewe.
Okay, asante sana.
Sawa inshallah.
Bwana, huyu ni Omar. Huyu ni Omar, ni baharia. Ni baharia. Alinitafuta mara ya kwanza, Seif, nataka kiwanja. Nikamuuzia kiwanja kina 60 kwa 70, nikamuuzia kwa shilingi milioni 9. Akatoa milioni 3, akanambia nataka nianze kujenga. Akaanza kujenga. Akaanza kujenga. Akajenga vyumba vyake viwili mpaka juu. Akaambia Swaif, mimi nikopeshe na tofali. Nikamkopesha na tofali. Mimi nitakulipa kwa mara nyingi kwa sababu mimi baharia, napata kiasi hichi nikisafiri. Naweza kupata kiasi hichi trip moja nikienda nikirudi napata kiasi hichi. So akaenda trip, nyumba ipo juu. Madhila ya kifamilia, makero ya kifamilia nini. Alikaa muda mrefu akawa hajanilipa. Baadaye akaenda trip akarudi akaniambia, bwana, nakulipa pesa yako yote ya kiwanja pamoja na pesa yako ya tofali unaonidai. Lakini itabidi unikopeshe bati pamoja na ufundi wa bati. Nikamkopesha bati na ufundi wa bati. Nikamkopesha. Akaezeka nyumba yake, na nitakuonesha nyumba yake hapa. Akaezeka nyumba yake. Hajamaliza yote, lakini sasa hivi ana faraha, yumo ndani, na kiasi ambacho ninachomdai kimebakia kidogo, na mwezi huu anamaliza deni lake, na anasema nataka kutengeneza madrasa. Kwenye upande wa madrasa mimi mwenyewe naitaka pepo. Atatoa alichokuwa nacho na mimi nitatoa kilichokuwa nacho, madrasa yetu itengeneze kwa pamoja. We sisubutu, we sisubutu kuikosa pepo. Sasa nimeona nimebakisha dakika chache, ikifika salatul asr ni mwisho wa broadcast jamani. Okay, nimeona ile nyumba ambayo ya gorofa ambayo tunaweza kujengea nyumba ya gorofa. Kwa nimeiona. Umenifahamu vizuri? Nimeiona. Ona, okay, hii hapa. Tuiangalie hiyo, alafu nitakwenda kukuonesha nyumba ya Omar jinsi gani naye alipambana mpaka kufika hapo. Sawa eh? Unaweza tukakujengea nyumba ndoto yako kwa kiwanja chetu, lakini una uwezo nikakujengea nyumba kwenye kiwanja chako kwa kulipa kidogo kidogo. Tuangalie na hii.
Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Hii ni nyumba ya pili ambayo nakuonesha hapa katika mradi wetu ule ambao wa kujenga nyumba ya ndoto yako. Swaif Souk tunajenga nyumba za kuuza, lakini vizuri zaidi tumeleta programu hii ama tumeleta huduma hii kwa wale wenye kuhitaji kununua nyumba kwa mujibu wa ndoto yake mtu. Pengine mtu tayari na ramani yake anaipenda hii, anataka kununua nyumba kwa mujibu wa ramani yake, lakini anahitaji kununua nyumba kwa mujibu pia ya mtaa ama makazi bora anayoyataka. So Swaif Souk tuko na nyumba hii hapa kama jinsi unavyoiona, ni nyumba yenye vyumba vinne, master tatu, lakini vile vile kuna jiko la nje pamoja na chumba cha nje ambacho chumba master kwenye kigorofa kile pale. Nyumba hii pia tunaiuza. Tunajenga nyumba kuanzia msingi mpaka finishing mpaka kuhamia. Kama jinsi unavyoona, nipo na mafundi mahodari kabisa kwenye upande mzima wa plasta. Nyumba hii tunakwenda kuimalizia finishing, lakini vile vile nyumba hii mbele na milango ya duka, lakini kuna sehemu juu ambayo tumeweza kuiacha, unaweza kumalizia vyumba juu ama store kwa ajili ya bidhaa zako. Nyumba hii Swaif Souk mpaka kumalizika finishing mpaka kuhamia tunahitaji shilingi milioni 500. Mazungumzo yapo, unaweza kaja kukagua muda huu na ukaweza kulipa 50% na baada ya kukamilika kwa nyumba ukamalizia 50% iliyobakia. Nitafute kupitia namba 0714 24 95 14. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souk. Jenga chap chap na Swaif Souk.
Nyumba ipo karibu sana na barabara. Nyumba ina milango ya duka. Juu ya milango ya duka kuna kitu kingine unaweza ukakifanya. Sawa, ukaweza ukaweka vyumba ukakodisha,
Unaweza ukafanya store, unaweza kufanya chochote pale juu na ikakupa faida. Lakini ina jiko la chini na chumba master juu cha ghorofa. Nyumba yoyote tuna uwezo wa kukujengea. Ukalipa 50%. Huduma hii kiwanja lazima kiwe chetu jamani. Na 50% baada ya kukamilika kwa nyumba. Imeisha nyumba, unakuja kukagua. Rekebisheni hapa tunarekebisha, rekebisheni hapa tunarekebisha. Bwana, nyumba nimeipenda ipo sawa. Unamaliza 50%, mchezo utakuwa umeisha. So twende kwenye ziara. Ziara ni dakika chache sana, kwa sababu katika kitu ambacho katika vitu ambavyo nimetaka kujirekebisha ni vitu viwili. Sawa. Kwanza nimetaka kujirekebisha kuto kukosa jamaa. Kuto kukosa jamaa. Lakini swala la pili nimetaka kujirekebisha zile baadia zile na kablia, kuto kuzikosa. Kuto kuzikosa. Lakini kitu chingine ambacho nimetaka kujirekebisha ni kutenga muda, lisali moja kutenga muda na kuweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimepanga hivyo. Kwa hiyo hapa dakika 45 ikifika nitatoka kwenye live ili nisije nikakosa jamaa. Tumeelewana vizuri mpaka hapo. Chukua hii, ina faida kubwa sana. Ina faida kubwa sana. Na mafanikio yana mbinu nyingi sana katika kufanikiwa. Ikiwa Baba Levo ameweza kufanikiwa kwa kuwa karibu na Diamond. Yaani Baba Levo ameweza kufanikiwa kuwa karibu na Diamond. Wewe utashindwa kufanikiwa kuwa karibu na Mungu? Akili kichwani mwako. Sawa? So tunakwenda kwenye ziara, na kama kuna swali lolote naweza kulijibu. Anaitwa Mu, anasema Swaif Souq. Naomba kuuliza, nyumba ya vyumba vinne, ukumbi kumbi mbili, kosti ya kuwezeka kiasi gani? Ya, ni swala zuri. Nyumba ya vyumba vinne itategemea nyumba hiyo ina kona kona vipi, riji vipi na kadhalika. Inategemea na bati. Ukichukua bati za shilingi 17,000 unawezeka kwa milioni 8 tu. Milioni 8, milioni 7 unaweza ukawezeka. Ukichukua bati za shilingi 17,000. Ukichukua bati za shilingi 25,000 nyumba yote itawezeka kwa milioni 12 mpaka milioni 13. Ukichukua bati ya shilingi 32,000 unaweza kuwezeka mpaka milioni 16 nyumba hiyo. Ukichukua bati ya shilingi milioni, bati ya shilingi 50,000 utawezeka nyumba hiyo kwa shilingi milioni 20 mpaka milioni 25. Ukichukua vigae nyumba hiyo unaweza kuwezeka kwa shilingi milioni 30 mpaka milioni 40. Nimejibu kiclear kabisa. Bati ndiyo inayobeba thamani ya kuwezeka. Tupo sawa hapo? Swali nimeweza kulijibu. Sawa, nimebakisha dakika 10. Dakika 10 tuende kwenye ziara. Tuende kwenye ziara ambazo kazi ambazo nimeweza kuzifanya, alhamdulillahi rabbil alamin. Na nashukuru Mungu. Lula Exterior. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbona sione hapa? Tangazo la biashara, matangazo ya viwanja, matangazo ya ujenzi. Okay, tuende kwenye ujenzi. Tunakwenda kwenye ujenzi hapa haraka haraka kwenye ujenzi, ili kama nitafanikiwa kuiona nyumba ya Omar nitakuonesha. Nyumba ya Omar kama nitafanikiwa kuiona nitakuonesha. Nitakuonesha nyumba ya Omar, ya Omar, ya Omar, ya Omar, ya Omar. Bwana, na video nyingi za ujenzi. Omar hii hapa tayari nimeweza kuiona. Hebu tuone nyumba ya Omar. Sasa hivi baharia, na sasa hivi atajenga kitu kizuri kwa sababu anapo sehemu pa kukaa. Jambo la kwanza ndugu yangu, katika maisha yako kuthubutu unakaa wapi? Mimi nikikuonesha nyumba ninayoishi na hizi penyenye penyenye zangu na hizi fujo zangu, yani kwenye nyumba yangu kitu ambacho kina thamani ni hii studio. Hii studio ndio ina thamani. Lakini nyumba ya kizamani kweli kweli, yani nyumba yenyewe nimerisi kutoka kwa mshua manake. Yani ya kizamani kweli kweli yani. Na wala soni haya, nimethubutu na nipo kwangu. Lakini hicho chuma ambacho nitachokijenga sasa hivi, kwa sababu watu wengine wanakuja, Swaifu hapa ndo kwako, ndo kwangu, hapa ndo kwangu. Swaifu hapa ndo kwako, ndo kwangu. Soni haya katika maisha yako, kwa sababu unajua unachokifanya na hayo maisha yako. Na kuna watu hicho ambacho kibaya hawana, na wana fedha, wana kodi, majumba ya kifahari,
Lakini hicho kibaya cha kwako wao hawana. Ndio maisha jinsi yalivyo. Tumwangalie Omar, tayari nyumba imemalizika kuwezekwa na kadhalika, na alikuwa anapata shida sana. Amejenga nyumba lakini wazee ndugu zake wamechukua, amefanya hivi, ndo akaanza kujenga nyumba nyingine. Na hapa amepiga simu, anataka kutengeneza madrasa sasa hivi.
Ahla sala marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Swaif Souk tunasimamia ujenzi kuanzia chini, tukizungumzia foundation, kozi 5, kozi 8, linta, canopy, kuwezeka na kadhalika. Leo niko Mwera Pongwe hapa vijijini, nipo katika swala zima la kuweza kumsimamia ujenzi katika upande wa kuwezeka. Wewe mwenyewe unajionea jinsi gani bati zilivyoezekwa, zimenyooka, mafundi sio chafu wenye kutimbatimba bati lako unaona ta front time, na hili bado halijamalizika. Pia nitakuja kukuonesha video ambayo bati limeweza kumalizika katika sekta ya kuezekwa. So popote ulipo duniani nitafute kupitia namba 0714249514. Ukihitaji kukopa viwanja, tunavo viwanja Koani sasa hivi na unalipa kwa muda wa mwaka mzima, futi 60 kwa 70 milioni 12, futi 50 kwa 40 ni milioni 6. Lakini vile vile ukihitaji kukopa ujenzi, mwezi wa pili program rasmi inaanza katika swala zima la kukopa ujenzi. Unalipa asilimia 50 na asilimia 50 utalipa kwa muda wa miezi 6. Vigezo na masharti vimeweza kuzingatiwa kwa asilimia kubwa sana. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq, namba simu ni 0714249514. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.
Ziara imeweza kutupeleka kwa Omar, na umeona Omar jinsi gani nyumba yake amewezeka kama keki, lakini huko ndani mwake na anaweza kufanya vitu sababu ni baharia. So baharia trip maximum trip milioni 15, milioni 20 inapatikana kwa trip, yani ukimaliza mzunguko mzima ukishuka una milioni 20, 25. Umenifahamu? Kwenye upande wa baharia. Babangu mimi alikuwa baharia, anaitwa mzee sauti.
Bwana, tunatoka kwenye ziara. Asante sana Ismail kwenye upande wa sauti. Uko makini sana Ismail. Bwana, kwenye ziara tumemwona Omar jinsi gani nyumba yake ilipofikia. Ameweza kuafford na ameweza kutulia. Lakini sasa hivi akirudi atafanya kitu kikubwa sana kwa sababu baharia akishuka mtu akosi milioni 15, milioni 20, milioni 25. Akosi humo. Acha niongee na dereva wangu, alafu tunaenda kufanya ziara ya nyumba Kianga ambayo mtu ameweza kunikabidhi fedha hata sura simjui. Tajiri.
Tajiri ile na mpira wake ni mtupu 50.
Sasa na mpira wake size.
Na mpira wake size.
Kwa sababu mpira peke yake shilingi 30,000, 40,000 tumenunua siku zile.
Kwa hiyo tuchukue.
Tuchukue, okoa muda.
Haya poa.
Okay, sawa. Tumefahamiana vizuri. So tupo kwenye ziara. Kuna nyumba ya Kianga ambayo nyumba hii nilikabidhiwa tangu msingi mpaka kufika hapo nilipofika, na nyumba yangu ya kwanza kuweza kuisimamia, na jamaa ameweza kuniingizia fedha hata sura simjui. Alhamdulillah, na sasa hivi tunakwenda kwenye milango, plasta na kila kitu imeweza kumalizika. Nitapata kuipiga video ya mwisho uweze kuiona hii nyumba. So itizame hii alafu niweze kuaga niende kwenye mipangilio mingine na kazi zingine. Tizama hii.
Ala sala marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram. Hii ni Kianga Flower, viwanja vipo, lakini ni video namba 3 ambayo ninakuonesha jinsi gani mafundi wangu wanavyonyoosha plasta. Yani plasta mnyoko kama imepigwa pasi, kama rula. Umeelewa vizuri hapo? Nitafute popote ulipo duniani kupitia namba 0714249514 nije kukupigia plasta mnyoko. Hebu angalia wewe mwenyewe, tizama mwenyewe kwa macho yako kabisa, tizama. So macho yangu, tizama kwa macho yako, pengine macho yangu yananidanganya. Je, macho yako pia atakuwa yanakudanganya? Hebu niambie. Alafu unaweza kudanganya watu wote, lakini sio nafsi yako. Kwa hiyo kama kitu kizuri utasema hichi kizuri, lakini nita comment ninavyojua mimi. Umeelewa vizuri hapo? Lakini uzuri unaonekana, plaster so amazing. Umeelewa? Namba ya simu ni 0714249514. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.
Asante sana, asante sana kwa kuweza kujoin. Muda wa swala umeweza kukaribia, lakini tunavyo viwanja vya aina tofauti. Tunavyo viwanja vya keshi na tunavyo viwanja Vya kulipa kidogo kidogo. Leo tumeweza kuzungumzia ujenzi kwa kulipa kidogo kidogo, na ninapoingia broadcast nyingine nitazungumzia jinsi gani unaweza kununua kiwanja kwa kulipa kidogo kidogo, faida zake ni zipi na utafaidika vipi kupitia programu hiyo. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Kwa pale ambapo nimeweza kukosea na kuweza kuwakwaza, basi niombe radhi, kwa sababu aliyokamilika ni Subhana wa Taala peke yake ndo ameweza kukamilika. Yeye mwenyewe ndo ameweza kukamilika. Kikubwa zaidi niweze kukusii katika haya maisha, akili yako na upeo wako ndo kitu cha mwanzo kuweza kutatua matatizo yako. Tatizo huwezi kutatua kwa kumhadisia rafiki, bali tatizo lako unaweza kutatua kwa kutumia akili yako. Lakini matatizo yako ni vema ukimwelezea Mwenyezi Mungu pekee inatosha kuliko kumwelezea jirani na akaweza kukupakazia mtaani. Unaona mwana unampa siri zako na siri zako anampa rafiki yake, kwa sababu kila rafiki ana rafiki yake bora. Inawezekana wewe ukawa rafiki yangu mimi bora, lakini na mimi nikawa na rafiki yangu mwingine bora. Hapo ndo siri zetu zinapovuja. Tumelala vizuri hapo. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Shout out sana kwa wote ambao mmeweza kujoin kupitia live hii ya podcast full package. Mimi naitwa Husnu Swaifi, namba simu ni 0714249514. Hakikisha unanifollow kupitia mitandao yote ya kijamii, na hivi karibuni tutaanza kipindi hewani ambacho kitakuwa recorded na tutakuwa tunakipost kipindi hicho, kinaitwa Mpambanaji Wetu. Lengo la madhumuni kipindi hicho kuweza kunyanyua vijana katika maisha na kuweza kuwapa hamasa vijana na kuweza kuwasupport katika kazi ambazo wanazozifanya, wapate wateja na waweze kufanikiwa. Mimi niseme bye bye.